Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika nguvu ya mwili na damu ya Yesu Kristo kama alama ya ukombozi wa nafsi. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye dhambi, wenye uchafu, utakasa hata kusafisha mwili.
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu
itawasafisha dhamiri zenu
na matendo mafu,
na matendo mafu,
mpate kumwabudu Mungu
mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
aliye hai.
Mtume Paulo anaonyesha tofauti ya Agano la Kale
Apostle Paul is showing the difference between the Old Testament and the New Testament.
na Agano Jipya. Kwa wewe ambaye unasoma Biblia utagundua katika Agano la Kale dhambi zilioshwa, zilitakaswa, zilifutwa kwa sadaka, ama sadaka ya wanyama ndio ilisababisha mwanadamu akasamewa dhambi.
For you who read the Bible know that in the Old Testament, sin were sanctified, were cleansed, they were deleted through sacrifice or the burnt offering of animals that caused men to be forgiven sins.
Kwa Mtume Paulo anatupa ufunuo wa Agano Jipya hapa kwamba katika Agano Jipya wanadamu walisamehewa, wanadamu walifutiwa uovu wao
So Apostle Paul giving the revelation in the New Testament that in the New Testament, men were forgiven, men were deleted their evils
kwa kupitia damu za wanyama na majivu ya ng'ombe.
through the blood of animals and ashes of heifer,
Lakini anasema si zaidi kwa damu ya Yesu Kristo.
by the blood of Jesus Christ.
Kwa andiko hili anaonyesha tofauti ya Agano la Kale
So it shows the difference between the Old Testament and New Testament.
na Agano Jipya. Lakini cha pili, Mtume Paulo anaonyesha
But second, Apostle Paul is showing us
Agano Jipya ni zaidi ya Agano la Kale.
the New Testament is more.
Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utagundua katika Agano la Kale hakuna neno dhamiri.
If you're a good reader of the Bible, you'll come to know in the Old Testament there is nothing like conscience.
Hakuna neno dhamiri.
There's no word conscience.
Na leo nitakuonyesha kwa nini Adamu alishindwa kutubu baada ya kukosea.
And I'll show you why Adam could not repent after his sin.
Na hichi ndicho ambacho pia shetani hana.
And this is what Satan does not have.
Anasema itawasafisha dhamiri zenu na matendo wa mafu.
It says, it will cleanse your conscience from dead works.
Anasema hiyo damu ya Yesu zaidi yake ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Say the blood of Jesus, more than the Old Testament.
Hii ya Agano la Kale ilikuwa inafuta dhambi zenu bila kushughulika na dhamiri zenu.
The Old Testament deleted your sins without dealing with your conscience.
Lakini hii ya Agano Jipya anasema inaenda mbali zaidi, inaathiri dhamiri zenu.
But he said this of New Testament goes further. Look at me.
If inside of you you are not convinced that you are born again, it is true you are not born again.
Kama ndani kwako ushawishiki kama wewe umezaliwa upya, hakika wewe sio.
Hata kama umekaa kiti cha mbele, ikiwa una sauti ya kukuambia hujaokoka, ni kweli hujaokoka.
If you have a voice telling you are not born again, truly you are not.
Agano la Kale zima wanadamu dhamiri zao zilikuwa hazishuhudiwi.
The whole Testament, the whole Old Testament, they are concerned, not involved.
Na sadaka walizokuwa wanazitoa kwa ajili ya kufutiwa makosa yao, kufutiwa dhambi zao, sadaka hizi Zilikuwa zinashughulika na makosa wanaotenda, lakini kwa kweli haziendi ndani kwenye dhamiri zao.
Strong foundation of deliverance.
Tunazungumza ukombozi wa nafsi.
We are talking about deliverance of the Spirit.
Yesu Kristo alijua kabisa, na ndio maana akawaagiza wanafunzi wake akasema, fanyeni hivyo mkinikumbuka.
Jesus Christ knew. And that's why he ordered the disciples, say, do this in my remembrance.
Sio mkikumbuka alizaliwa na Bikira Maria.
Not to remember was born by Virgin Mary.
Mkikumbuka tukio la msalaba ambalo ni ukombozi wa kila mwanadamu chini ya jua.
If you remember the event of the cross, which is salvation of anyone,
Mkikumbuka damu yake iliyomwagika msalabani ambayo inatofautishwa na damu ya mafahali wengine, ambayo tofauti ya damu yake ni nini?
the blood shed at the cross, differentiated from the blood of bulls, and the difference is
Damu yake imeenda viwango vingine.
the blood has gone more dimension.
Damu ya mafahali ilikuwa inafuta makosa yao bila kushughulika na dhamiri zao, lakini mimi naachia damu yangu, haitashughulika tu na makosa yenu, itaenda moja kwa moja kwenye dhamiri zenu.
The to your conscience.
Kwa hiyo ukimuona Adamu anaambiwa kwa nini umefanya hivi,
So see, Adam said, why do you do this?
na anasema ya kwamba ni huyu mwanamke, dhamira yake ilikuwa haioni kosa.
And he says to this woman, his conscience not see the mistake. Salvation
Wokovu ni ishu ya dhamiri.
is about conscience.
Na kuambia hata kama unanena kwa lugha, kama unashuhudiwa ndani yako ya kwamba haujaokoka, tafuta wokovu.
Even if you speak in tongues, if you are testified within you, you're not born again, then seek salvation.
Na ndio maana swala la msalabani lilikuwa la vita kwa Yesu,
And that's why the issue of cross was a battle to Jesus.
na ilikuwa ni vita ya dhamira.
It was a battle of the conscience.
Kasome Biblia yako, anasema roho i razi lakini mwili ni dhaifu.
Go and the Bible. Say my spirit,
Anapotumia neno mwili is not only body, it is a issue of the conscience. Humu ndani kuna kataa, kwa sababu kinachoenda kukombolewa kwa wanadamu sio miili yao, ni dhamira yao.
what was going to be delivered to men is not their flesh, but was their conscience.
Ikafika mahali anamwambia Mungu, sasa si kama mimi nitakavyo kapayaka, bali ni kama wewe utakavyo.
It came a point told God,
Nina submit dhamira yangu kwenye dhamira yako, ili ya kwamba nikazipate dhamiri za watu wengi. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
amen.
Lakini jambo la tatu utaona muunganiko wa damu na roho wa milele.
But the third point, the connection of the blood and the everlasting spirit,
Amesoma hapo, anasema hivi, basi si zaidi damu yake Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele, by the spirit of everlasting, anasema alijitoa nafsi yake.
who
Hii combination ni ya hatari mno.
he offered himself.
Na ndio maana kwenye Agano Jipya, hey, makaya sakai, tuna damu ya Yesu na tuna Roho Mtakatifu ndani.
And that's why in New Testament we have the blood of Jesus and Holy Spirit.
Hii ndio siri ya Ukristo, na hapa ndio kuna majibu ya Wakristo.
This is secret of Christianity. And there are answers to why?
Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alichanganya kwa roho wa milele, akachanganya na damu yake.
Because Jesus himself, he mixed up by eternal spirit and mixed with his blood.
Leo hii dhamiri za watu zimekombolewa.
Today, concerns of people are delivered.
Roho Mtakatifu haumsikii kwenye masikio.
Holy Spirit, you don't hear with your ears.
Roho Mtakatifu akija ndani yako, automatically anaingia ndani ya dhamira yako.
Holy Spirit, when it comes side of you, moja kwa moja gets into your conscience.
Sasa sio wewe tena utakayekuwa unaamua, sio wewe tena utakayekuwa unatembea, lakini mpaka aingie ni lazima ukubaliane na damu.
So now it's not you making the decision, not you to walk. But until it gets in, you must accept the blood.
Sasa unaweza ukaona hii system inavyotenda kazi hapa.
So how you see the system working.
Lakini tunaona jambo lingine la nne, Yesu kutoa mwili wake ni alama ya sadaka,
The fourth point, Jesus giving his flesh is a mark of sacrifice.
sadaka isiyo na mawaa.
The sacrifice without spot.
Nachotaka nikuonyeshe hapa ni nini?
What I want to show you is,
Hata Habili pamoja na wenye haki wake,
even Abel with his righteousness,
pamoja na maandiko anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili.
the Bible says the blood of Jesus speaketh good than the blood of Abel.
Habili ndio mwanadamu wa kwanza mwenye haki aliyeuawa.
Abel is the first righteous man who was murdered.
Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba damu yake Habili haijafika viwango vya damu ya Yesu.
But the Bible is showing that the blood of Abel could not reach the level of the blood of Jesus.
Damu ya Yesu ni damu isiyo na mawaa, isiyo na dosari nyuma yake.
Without any spot behind it.
Yesu anaposema fanyeni hivi, oh my God, mkinikumbuka, ni zaidi ya kukaa namna hii na kuangalia msalabani.
When Jesus says, do this in my remembrance,
Namba 5 anasema sadaka hii ina nguvu ya kusafisha dhamiri.
this sacrifice has the power to cleanse conscience.
Aimosaka ya baya. Ngoja nikwambie, kuna mambo kama 12 ambayo dhamira ya mwanadamu inaweza kujikuta yapo kwa
Let me tell you, there are like 12 things that the conscience of man can find.
dhamiri ya mtu
A man's conscience
inaweza kuamshwa.
can be revived.
Nao waliposikia wakashtakiwa dhamiri zao.
And when they heard, they were convicted in their heart.
Dhamiri ikiwepo, kazi ya dhamiri ni moja tu, kukuonyesha chema na kibaya.
So the work of this is to show you good and bad.
Kwa sababu dhamiri ni mahali ambapo inakuonyesha tofauti ya mwanadamu, maarifa ya mwanadamu na Mungu.
This will show you the difference between the knowledge of man and God.
Ukiona kuna mambo unayafanya na ni mabaya na bado unajitia moyo, hamna shida, manake una dhamiri iliyokufa.
When you do things which are evil and you don't feel any,
Ukiona unauona ubaya na unautetea ndani yako kwamba hata Mungu anajua ningefanyeje, hata Mungu ananijua mimi ni mdhaifu.
if you see bad and you entertain within yourself, that even God knows how could I do. Even God knows I'm weak.
Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba dhamira yako, nafsi yako iko kwenye kifungo.
This means your conscience is already in bondage.
Unachokihitaji ni ukombozi kutoka kwenye kukamatwa kwa dhamira yako.
What you need is deliverance to get out of that captivity of your conscience. Old Testament, New Testament.
Na ndio maana wa majamaa walipomkamata huyu mwanamke anayezini, na wao wana dhambi, lakini wao dhamiri zao haziwashutumu kama ni dhambi, kwa sababu wanaishi kwenye agano lililopita.
This is when they took this woman who is a sinful woman, they have their sins, but they were not convicted their sin because they live in the Old Testament.
Yesu alipoangalia akachora chini, akasimama, akasema ambaye hana dhambi awe wa kwanza kupiga.
When Jesus looked at them, he drew and said, whoever is sinless.
Haraka maandiko anasema hawakusema hatuna dhambi, wakashtakiwa dhamiri zao. Hicho ndicho walikikosa siku zote.
So they were convicted in their hearts. This is what they missed all days.
Na hii ndio tabia ya watu wa dini, hawana mashtaka ya dhamiri.
And this is the behavior of people religion. They don't have inner conviction.
Ukitaka kujua unashare kitu fulani kikubwa na shetani ni kukosa hiyo inner convictions.
If you want to know, come on, if you want to know you're sharing something with Satan, that is lacking.
You are sharing something. The highest character of Satan,
Tabia ya juu kabisa ya shetani
it is a lack of the inner conviction.
ni kukosekana kwa hiyo shutuma ya ndani, dhamiri ya ndani.
That's the highest character of Satan.
Ndio kiwango kikubwa cha shetani.
Ndio mahali mwanadamu anasema sijali chochote, kama ni kuua nitaua.
That's where a man says, I don't care anything. If killing, I'll kill.
Sijali chochote, kama ni huduma naacha.
I don't care anything. In the ministry, I stop.
Sijali chochote, kama ni hivi nitamaliza.
I care nothing, I'll kill.
That means you are sharing a highest character of Satan himself.
Ndio kusema kwamba unashirikiana na tabia fulani ya shetani mwenyewe. You ask me,
Watu wa kwanza ambao walikuwa na chance ya kuokoka ni hawa majamaa.
the first people with a chance to be born again are these people.
Lakini badala yake walipoangalia namna hii wakasema hatuna haja ya kukiri dhambi zetu mbele za watu, wakaondoka zao.
But instead when they looked, they said, we don't have to confess our sins. They left.
Angalia sana, walikutana na mwamba wa uzima
See, they met the rock of life
na nafsi zao zikashutumiwa, zikashtakiwa.
and their convictions were convicted. They were accused.
Unajua nafsi kushtakiwa manake ni alama ya kuhitaji matengenezo.
Do you know conviction means you need deliverance?
Mungu akikuonyesha dhambi yako anakupenda sana.
When God shows you a sin, he loves you.
Kuna uwezekano ukaishi kwenye dhambi na usijue,
It's possible to live in sin and you don't know.
lakini Mungu anapoifunua dhambi ndani yako,
But when God reveals sin inside of you and show you a mistake, and show you your fall, and show behind you, and show you where you backslided.
akakuonyesha kosa lako, akakuonyesha anguko lako, akakuonyesha nyuma yako, akakuonyesha uliporudi nyuma. Ndio maana huwa anasema sikiliza, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukatende yaliyo mema, maana sio rahisi kuona anguko.
That's why I say, remember where you fell. Go and repent, do good. Not easy to see the fall.
Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu
So a human conscience
inaweza kushtakiwa.
can be convicted.
Mbili, nafsi ya mtu
Second, one's conscience
inaweza kuchomwa. Anasema huku wakichomwa moto dhamiri zao, wakichomwa moto dhamiri zao, wanasema uongo lakini ndani wanajisikia vibaya.
says they are pierced their conscience. They are pierced in their conscience. They lie and they feel bad.
Ukiona unafanya vitu vya kikatili na ndani yako usikii kuugua, usikii kuchoma moto, maana ni tafsiri ya wazi ya kwamba there is something great you are sharing with Satan.
If you are doing bad things and you don't feel being pierced in your heart, ndio kusema kwamba unashare kitu fulani na shetani.
Leo Mungu atakomboa watu hapa kuliko unaofikiri.
Today God will deliver thick here.
Kila nafsi iliyokamatwa kwa mwili na damu ya Yesu Kristo, aliyejitoa nafsi yake kwa Roho wa milele, atazikomboa nafsi zenu.
Every conscience that is captured. Amen. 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 Is a danger.
Na adui akishika dhamiri yako, ameshika maisha yako ya sasa na ya baadaye.
And the enemy arrests your conscience. He has captured your life today and for in the future.
Namaanisha sasa hapa duniani utakuwa mtu wa ajabu, lakini namaanisha baadaye jehanamu ya moto sio kwa ajili ya hii miili.
I mean now. Here on earth will be a laughing stock. But later, Jehannam of fire, not for this body.
Jehanamu ya moto sio kwa ajili ya hizi nywele.
The Jehannam of fire, not for hair.
Jehanamu ya moto ni kwa ajili ya nafsi yako.
Jehannam is for your conscience.
Kwa hiyo uwe makini sana, usiitoe nafsi yako kwa mashetani kwa kukataa dhamiri yako kupona.
So be careful. Don't give your conscience to Satan. By denying your conscience,
Anasema ina faida gani mtu kupata ulimwengu wote huku akipata hasara ya nafsi yake?
what a profit there is for a man to obtain the whole world by suffering the loss of the soul.
Hasara ya dhamira yake.
The loss of the conscience.
Nisikilize, kitakachotupwa jehanamu sio mikono ulio nayo, na utaumia sana kwa sababu ni heri huu mwili ungekuwa unatupwa jehanamu ungepuputika.
Listen. What you send to Jehannam, not your hands. It'll be so painful because better this body could go there.
Nafsi ni everlasting, dhamira yako ni ya milele.
But it's the spirit. Your conscience is everlasting.
Na ndio maana dhambi ya jana haijachuja leo kama haijatubiwa.
And that's why the sin of yesterday is not yet today. If it's not repented,
Ya tatu, dhamira ya mtu inaweza kuwa safi.
the conscience can be pure.
Inaweza kuwa safi.
It can be pure.
Angalia Biblia inasema nini.
See what the Bible says.
Siku moja Yesu akamuona Nathaniel
One day Jesus saw Nathanael
akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, asina hila ndani yake.
and he said, the Israelite indeed, in whom there is no blemish, in whom there is no blemish.
Hila inayojifunua nje imeanzia ndani.
Blemish that reveals outside, begin from inside.
Tabia yoyote ya ubaya unaomtendea mtu
Any kind of behavior, bad behavior you do to somebody, is not by accident.
sio bahati mbaya, ni kitu kilichoanzia ndani yako.
It's something which starts within you.
Na ndio maana nasema kila wakati tabia zote zinaanzia moyoni.
That's why I say all characters begin from the heart.
Kwa hiyo wakati mwingine usiombe tu Mungu nibadilishe tabia yangu, mwambie Mungu badilisha huu moyo, because my heart is the source of this behavior.
So don't just say, God, change my character, change my character.
Mtume Paulo anasema mimi najizoesha hivi niwe na dhamiri ambayo haina hatia mbele za Mungu na mbele za watu.
Apostle Paul is saying, I always strive like this to have a conscience, to have a conscience without offense, or before men and before God.
Tafsiri yake ni nini?
What it means
Kwa watu mimi siwezi kujua wanachoniwazia, lakini mimi binafsi nitajitahidi kwao nisione na deni.
to people, I don't know what they can think. But I personally, I work hard not to have any word with them.
Umenisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Binafsi kama nimeahidi nitaondoa ahadi yangu, kwa sababu nafsi yangu inanionyesha ya kwamba nadaiwa.
Personally, if I promise, I will meet my pledge. But my conscience shows me that I'm old.
Mtume Paulo anasema najibidiisha,
Apostle Paul says that I strive.
nina kazi nzito naofanya katika haya, kwamba katika dhamiri yangu mimi nisiwe na makosa mbele za Mungu.
I strive that in my conscience, I should not have offense before God.
Inisaidie hiyo.
That will help me.
Lakini si tu mbele za Mungu, nisiwe na makosa mbele za watu.
Not only before God, I should not have offense before men.
Unaona mtu anachumbia watu watano anawaacha, kila mmoja anamwacha anavyotaka,
Someone is approaching five ladies and leaving them one after another.
na kila mtu anamwambia nitakuoa.
Everyone they tell, I'll marry you.
Ulichokosa wewe ni dhamira njema. Dhamira yako haihukumiwi hata mbele za watu.
What you are missing is that your conscience is not convicted.
Ni watu wangapi kuna vitu uliwaahidi na hujafanya na usikii chochote ndani yako?
How many people did you promise something and you feel nothing inside of you?
Mwingine ndio unashtuka hapo unasema, mtumishi, mbona kama umeniamkia leo?
Some of you saying like evangelist, like today you are talking about me.
Ni kama mimi kabisa kuna vitu nimemwahidi mtu sijafanya, na sio kwamba sina nguvu ya kufanya.
It's like me. There are things I promised someone did not do. Not I cannot do.
Yes, akawa unaweza kabisa kufanya, lakini unafika mahali unaona
It's possible that you can do. But you come to a point you say, what for?
ya nini? Baadaye ikawa mwaka wa kwanza, baadaye ikawa mwaka wa nne, baadaye leo hii umeshaolewa na uko kwenye ndoa yako.
Later. It becomes the first year. Later. It becomes the fourth year. Later. Today you are married, you are in marriage.
Mtume Paulo anasema nalijibidiisha, nikajitahidi mwenyewe, nimejizoeza.
Apostle Paul says, I strove. I strove on myself. I strove.
Bado sijazoea, lakini najizoeza mwenyewe.
I am striving.
Anasema nimejizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia.
I'm striving in this world. I should have conscience without offense.
Dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za wanadamu wote.
Conscience without offense. Before God and before men. Striven.
Natamani mtu mmoja leo aamue, damu ya Yesu inapopita kwenye nafsi yake, aamue kujizoesha ya kwamba asiwe na hatia ndani mbele za Mungu na mbele za watu.
I wish today one person should strive that their consciousness should not have offense.
Asema nimejizoeza.
That I was striving.
Na hapa ndio unaunganisha, asema angalieni msiwe kwazo la namna yoyote
And this we connect. Behold, you should not be offense to any person.
kwa mtu yoyote, utumishi wenu usije ukalaumiwa.
You should not be an offense to any person. Lest your ministry be.
So nafsi ya mtu inaweza kuwa safi,
So the conscience of someone can be pure,
kama ambavyo pia nafsi ya mtu
just as the conscience
inaweza kuchafuliwa ama kunajisika.
can be defiled.
Yes. Na nafsi yako ikinajisika, vyote unavyovitoa mbele za Mungu ni unajisi.
And when your conscience is defiled, all the things you offer to God is defilement.
Anasema vitu vyote ni safi kwa wao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa wao walio najisi.
It says,
Nafsi kinajisika hata kama unajiona ni msafi kiasi gani,
When the conscience is defiled, even if you find yourself very clean,
vyote unavyoviachia na vyenyewe vimenajisika.
all the things you release are defiled.
Nafsi kinajisika, wimbo ulioimba ni najisi.
When your conscience is defiled, then your song is also defiled.
Nafsi kinajisika, mahubiri uliohubiri ni najisi.
When your conscience is defiled, your preaching also is defiled.
Nafsi kinajisika, sadaka ulizotoa ni najisi.
If your conscience is defiled, your offering also becomes defiled.
Natamani Mungu leo atumie damu yake
I desire today God use his blood to cleanse your conscience.
kutakasa nafsi yako. Nafsi yako ikitakasika, huduma yako imetakasika.
When your conscience is cleansed, your ministry is also cleansed.
Nafsi yako ikitakasika, maisha yako ya kiroho yametakasika.
When your conscience is cleansed, your spiritual life is also cleansed.
Nafsi ya mwanadamu inaweza kufanywa nini tena?
The conscience of a person, of a man, can be
Nafsi ya mwanadamu inaweza kumshuhudia.
conscience.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
I tell the truth in Christ. I'm not lying. My conscience.
Sasa ndipo utagundua ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa sehemu kubwa na dhamiri za watu.
So, Holy Spirit, to large extent, work with the conscience of men.
Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na dhamiri zetu
Say that the Holy Spirit witness with our conscience that we are children of God.
ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Huko ndipo tumetoka. Lakini nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo.
I say true in Christ. I don't lie.
Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
My conscience also bearing witness in the Holy Spirit. The conscience of man.
Sasa turudi kwenye ile Waebrania sura ya 9 nafikiri 14, nikuonyeshe kitu ninachotaka kumalizia hapa.
Now let's go to the book of Hebrews.
Tafsiri ya wazi ya kwamba ya nafsi iliyokombolewa. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu. Tulikuwa tumeishia hapo. Sasa what will prove a complete deliverance, anasema mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Now, so that you worship living God.
Alama ya kwanza inayotafsiri mtu aliyefunguliwa vifungo vyote
The first sign that means a person delivered from all the bonds
ni uwezo binafsi na shauku binafsi ya kumwabudu Mungu.
is a personal desire to serve the living God.
Ukiona kwenye maisha yako kuna vita, maisha yako ya ibada ni tafsiri huko kwenye kifungo cha nafsi.
If you see in your life, your battles in your life of service is a bondage.
Mtume Paulo anasema mkishafunguliwa nafsi zenu ndipo mtakapopata kumwabudu Mungu aliye hai.
Apostle Paul says, when your conscience is set free, then you'll be given to worship the living God.
Tafsiri nyingine ni ngumu kuabudu ukawa mwabudu halisi kama dhamira yako imekamatwa.
That may be very hard to worship if your conscience is captive.
Tokeo la dhamira iliyo huru,
The event of a free conscience, the conscience that is delivered
nafsi iliyo huru na mwanadamu aliye huru ni maisha ya kupata kumwabudu Mungu.
is the life of serving living God.
Nafsi ikifunguliwa ndio utashangaa mtu mwenyewe dhamira yake ni kama ana msukumo, ni kama anataka, haijalishi watu wanamuonaje, lakini anataka zaidi kumwabudu Mungu.
When conscience is delivered, this person on their own, they have the drive, the push to serve God.
Na ndio maana ukitaka kujua tayari uko kwenye kifungo cha kiroho, ni mahali ambapo adui ghafla anaua moyo wako wa kutaka kumwabudu Mungu.
And if you know you are in the spiritual bondage, it's a place where the enemy kill your heart to serve God.
Hii ni tafsiri ya wazi. Hata kama wewe ni wa kiroho tayari umekamatwa.
You will be separated from worshiping God.
Sasa unisikilize, kanisa lisiloshiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, ibada zao ni ibada mfu.
Listen. The church will not partake of the flesh blood of Jesus. Their services, those are dead services.
Kinachoinua ile hali ya ibada,
What to activate that condition of service, when you partake of this feast,
kwa sababu mwili na damu ya Yesu unaposhiriki, unashughulika moja kwa moja kwanza na nafsi yako,
you are dealing automatically with your conscience.
kwanza na dhamira yako, inaenda moja kwa moja huko ndani.
First with your conscience. It goes straight inside.
Ndio utashangaa mtu ambaye alikuwa mpumbavu mpumbavu, ghafla ananyanyuka na kuwa shujaa.
And someone was a fool. Amen.
Mtu aliyekuwa nyuma kuliko watu wote, ghafla ananyanyuka anakuwa mbele.
Amen.
Mtu aliyekuwa mzito mzito anavuta wengine nyuma, ghafla nafsi yake inafunguka.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Huwezi kuja kushindana na mafrimasoni yanayokunywa damu za watu na kula nyama za watu wakati wa uingii kwenye maagano hayo.
You can't fight against Freemasons who eat human flesh and blood. Well, you don't get in this kind of covenants.
Mungu ametusaidia sana kanisa.
God has helped us a lot, the church.
Yesu Kristo aliona hivi vitu ni vya muhimu vifanyike.
Jesus saw these things important to be done.
Hakuna theology inakuja kupangua.
No theology can take this out.
Yeye anasema fanyeni hivyo.
He said, do this.
I command you to do that.
Na kuamuru kufanya hivi.
Si tu mfanye, kabla ya kuambia wafanye, aliwapa maarifa.
Not only doing, before telling them to do, he gave them knowledge.
Hii ni damu yangu na huu ni mwili wangu.
This is my blood, and this is my bread.
Ainywaye damu yangu na kuula mwili wangu atakuwa hai.
As my blood, eat my bread, living.
Bwana aliniambia hivi, leo kanisa lishiriki mwili na damu yake
It. God told me this. Today, the church partake of his flesh and blood,
kwa kudhamiria kutoka moyoni, na Mungu atakuwa anakomboa nafsi za watu.
intending from the heart. And God will be delivering conscience.
Kumbuka nimekwambia nafsi ikikombolewa,
Remember, I've told you when the conscience is delivered, whatever around you is delivered.
chochote kinachokuzunguka kimekombolewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyo neno katika neno lako ya kwamba tufanye hivi tukikukumbuka, na siku ya leo ni muhimu kwa ajili ya kukomboa nafsi zetu. Na hii niliyoshika ni damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tangu sasa, e Bwana, watu wote waliokanyaga hapa leo, nafsi zao zikafunguliwe, zikauishwe tena upya, e Bwana, kwa damu yako, ili wakapate kukuabudu wewe katika roho na kweli. Nami natangaza tangu sasa katika jina la Yesu, hii ni damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, na kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. So you can save your people and so you can redeem your people in the name of our Lord Jesus Christ. Na huu nao ni mwili wako uliotoa kwa ajili ya watu wengi. Baba, katika jina la Yesu, ukadhihirishe nguvu zako leo kupita kawaida. Waliofungwa na vifungo vya giza ukawakomboe kabisa. Kwa mwili huu na kwa damu hii, watu hao wametakaswa katika jina la Yesu.
Ndio,
Ndio,
moyo wangu ndio, kwa mapenzi yako.
ndio. Chukua mwili wa Kristo ule. Tunahitimisha kwa kunywa damu ya Yesu, na nguvu ya Mungu itakugusa popote pale ulipo. Just drink the blood of Jesus. Tumbo linafunguka la uzazi. Thank you Jesus. Ufahamu unafunguka. Saidia huyo dada tafadhali. Rababa saka ya babaya. Kamata wa watu lete hapa. Ufahamu unafunguliwa katika jina la Yesu. Yes! Kuna mtu amefanywa kipofu kwenye ulimwengu wa roho. Adui ametoboa macho yako ya rohoni. Mungu anakusababisha uone tena. Sante Yesu. Naona mtu akirudishiwa raha, raha, raha ya kutembea na Mungu. Jesus. Jesus. Sikiliza, hiyo ni damu ya Yesu na ni mwili wa Kristo umekula. Pokea spidi, pokea spidi, spidi ya kihuduma, spidi ya kazi. Holy Ghost. Moyo, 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 ugonjwa wa moyo, pepo amekaa kwenye moyo, ugonjwa wa moyo, pepo uliyekaa kwenye moyo, achia wa moyo. Get out. Naona moto unashuka, moto kwenye utosi. Namuuliza Mungu maana yake ni nini? Ananiambia narejesha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna mtu, kuna saa akili yako unasikia ni kama inavurugika, ni kama akili yako inavurugika, ni kama akili yako inaganda, ni kama akili inavurugika. Hiyo roho inayovuruga akili, unaona huyo inayovuruga akili, get out! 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 Move.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.